Ule yoyote anataka kuingia kwa, anataka kiti ya governor akuje kwa ODM. Na mi pia nataka kwa hiyo kiti ya governor kwa ODM. Kwa hivyo kama kuna mtu anataka kusimama, tukutane kwa de. Hatutaacha ODM yetu wazi, ati tunaacha wazi. Kwa hivyo mi pia nimesema, kwa hivyo wamama oye, mimi pia si nimetosha? Nimeongoza chama ama sijaongoza? Nimesimama wana baba ama sijasimama? Najua kuna wengine hawezi kupenda mambo nimesema, huwezi pendwa na kila mtu.
Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Kabla wewe ukuje uongee matako hii. Kabla sijaingia kwa mada, kwanza nataka kuambia wanabunge, wakati tulikuwa Nakuru, watu wa Nakuru walisema tukuje tuwasalamie, na wakasema watu one term pia waende huko wawatembelee. Yule source, tengeneza timu yako uende usalamie watu wa Nakuru.
Salimia nani?
Watu wa Nakuru wanatamani wakuone huko.
Wa gani?
Watu wa Nakuru.
Waambie sina helmet. Watanipiga mawe.
Yaani uko na makosa ndio upigwe.
Hawataki Raila huko.
Nikiingia kwa mada hapa ya Nairobi. Kwanza mimi nataka kusema hivi. Aladwa hawezi kuwa gavana na Nairobi. Hiyo na tusidanganyane. Ukiangalia Aladwa huyu ni mtu anasukuma na chama ya ODM. Ukiangalia Aladwa, Aladwa kuna roho chafu. Aladwa mwenyewe kukupatia 50 bob. Anakupatia ile 50 bob imezeeka. Hiyo ndio pesa anaweza kukupatia maana. Huyo mtu akikuwa gavana, wacha niwaambie, kuna watu wanaweza kuwa gavana hapa Nairobi, lakini mtu kama Aladwa, Aladwa hata ajaribu hiyo kiti ya ODM sasa Raila kuachilia, hata Makadara hapa haizi kuwa hata youth leader. Mimi nataka niwaambie hivi, Aladwa ende ujaribu kusimama kwenyu hapa Nairobi, huwezi kuwa gavana. Hizo tusidanganyane. Na mimi nataka niwaambie kitu moja, tusidanganyane hapa. Babu anataka gavana, Kagure anataka gavana, nani Bazenga anataka, Bazua anataka gavana. Mimi nikiongelea Babu Owino kidogo, unajua tusidanganye mtu. Babu ndio amesoma, tujakataa. Babu amesoma na babu ako na future. Babu ako sawa. Lakini pia mnafaa muangalie Babu 2022 wakati alikuwa anapigiwa kura hapa kwake.
Ero.
Babu alipita ama kupita? Unajua tunajua historia yote, Babu hakupita. Babu alipita na mlango ya nyuma. Which means hata hii gavana msipochunga Babu hawezi pata. Mwache kudanganya kijana wenyewe.
Good.
Babu ni mtu ako na future, achana na gavana.
Na sasa wewe ndio umeongea.
Babu aendelee na kuendelea kusukuma kwa sababu hii kiti ya gavana watasimama watu wengi na msipochunga bado Sakaja anaweza chukua hii kiti venye watu wanasema hivi. Msipochunga.
Ni ukweli.
Kwa sababu hawa watu wanataka kusimama, unajua mimi napenda kuongea ukweli.
Waambie.
Mimi niliwaletea hapa Kagure, lakini naona Kagure ni kama hataki gavana.
Hatakangi.
Babu nani Kagure mwenyewe anaenda kushikana na Masangwenya. Mara ako kwa Raila. Mara asubuhi unamuona ako sijui kwa Wetangula. Mara unamuona kwa bwana, acha nikuambie. Mimi nataka nikuambie Kagure popote huko. Unajua watu wanakudanganya. Ukishikana na Raila Amolo Odinga, hata namba 2 utapata.
Hauwezi.
Utapata namba 6.
Hauwezi.
Kwa sababu wacha nikuambie, unajua saa hii Wakenya wengi wataka hii group ya Raila na wataka hii group ya Ruto. Sasa ukienda kushikana na wale watu, wao watu ndio wamefanya Kenya imeenda mahali pabaya. Sasa ukishikana na hao watu, majenzi wote watabidi wapigie mwenye ana support majenzi. Which means nataka nikuambie, advice mwenye anakudanganya wewe ndio ushikane na wakina Raila. Bwana, we mama utashindwa saa 12, si saa 12, saa 9 usiku utakuwa umepelekwa nyumbani mapema.
Uongo.
Sasa ukitu wachane na hao watu. Ukisimama simama kivyako. Which means wewe utamani kusaidiwa na Nairobi. Kuna watu wanakusukuma uende uchukue wa kucontrol. Ukisimama simama kivyako. At least Babu ndio ule anaenda kwa mtu kama Kalonzo Musyoka.
Correct.
Kalonzo Musyoka mtu ako opposition. Kalonzo Musyoka ni mtu anataka wananchi wakuwe na future mzuri. Lakini Raila hana future ya Wakenya. Ruto hana future ya Wakenya, which means mwenye anaenda kwa Ruto sisi hatumtaki.
Unajua aje?
Mtu mwenye anaenda kwa Ruto na mtu anaenda kwa Raila, hao watu tuwezi tuwapigia kura. Na sisi nataka tuwaambie kitu moja. Mimi wacha niwaambie for free. Hii gavana ya Nairobi msipochunga, James Gakuya atachukua hii kitu asubuhi na mapema.
Ah, uongo.
Nakuambia wewe kaa hapo kusema uongo, wewe huna kura.
Sasa umetupa mbao.
Uongo.
Mimi nataka nikuambie James Gakuya atachukua kitu mapema kwa sababu mimi siwezi kufuata mtu hataki gavana na mlazimisha.
Uongo bwana. Na njia gani?
Mimi sipendi kufuata watu failure.
Speaker, niko na swali.
Na mimi nataka nikuambie Agnes Kagure hapa itafika mahali hapa Jacaranda, hata hiyo jina Agnes Kagure itakuwa inasikika, kwa sababu huwezi weka watu wafanye kazi wafanye kazi, ukipigiwa simu na ushiki. Mimi acha nikuambie, ukipatia mtu kazi lazima ushike kazi ya lazima wafanyakazi ushike namba ya wafanyakazi. Mimi mfanyakazi wako ameshikwa, hutaki kushika simu. Sio tunaenda pale wenye wanashika simu. Sisi tunatambua watu wanasaidia vijana. Kama wewe unataka tukusaidie, shika namba ya wafanyikazi wako. Kama hutaki, enda Raila na Ruto akupigie kura. Sisi tunajua pale tutaweka kura yetu. Nikiongea mambo ya Museveni, mimi naambianga hapa kila siku. Juzi hapa walikuwa wametuhangaisha na mambo ya suti. Suti tumerudisha. Suti tumerudisha, wamepatia mwenye hana kiatu ya kuvaa suti. Sasa nyinyi mnataka aje? Sasa tena Muganda amekuja kwanza kuhangaisha Wakenya. Sasa mimi nataka niwaambie kila siku, watu kama unajua ni refugee, beba virago zako uende nyumbani. Beba virago zako uende kwenyu. Kama kuanzia kesho tukipata mtu anaitwa Muganda kwa Bukinya kienda kwao.
Na si wameoa Wakenya?
Tukipata mtu Msomali hapa, tunamweka kwa zile gari zile zinaitwangaje?
Wakenya wameoa.
Kwenda Somalia aenda kae wako. Tunasafirisha Duale na ule mwingine ako Suna huko analala na mabibi za watu, awaende wakae kwao.
Nani huyo?
Nani huyo?
Junet.
Hey!
Mimi nataka niwaambie kila mtu aketune, tunasema kila mtu akwe kwa mlango ya mama yake.
Hapana, sema
Usikuja kutupanga hapa, ati unapata Mkenya anatembea na patipati hana kazi amesoma, unapata ori yako anaweka ako kofia anazunguka na kiti hivi. Hiyo bwana tutawapiga raundi.
na wako na maploti.
Mimi nataka niambie Muganda. Muganda unajua ni mtu mimi siwezi address hata Muganda. Muganda ni mtu mjinga. Mtu Muganda hata akiongea kizungu yake huwezi understand. Ile ni kizungu gani? Ile ni kizungu kama yenye ile kizungu inakaa kama Kiluya. Ile ni kizungu gani?
Wewe Kiluya wewe.
Sasa unashika mtu kama Bob Njagi.
Waluya tunajua kizungu. Mr.
Bob Njagi, unajua Bob Njagi ni mtu mwenye akisimama pale ni kama lecturer huko nini?
Speaker ameanza ukabila.
Uganda.
Njagi.
Njagi jagi.
Njagi ni kama lecturer huko. Sasa nikuulize, ukitoka na 40,000 hapa ya Kenya, uende nayo Uganda, unanunulia kila mtu plot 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 plot.
Billion.
Kila mtu.
Umebaki na change ya kujenga.
Hiyo kama uko na 40,000 ya Kenya, wewe uko na milioni 1. Alafu unapata mtu mjinga kama Museveni mwenye amekalia kiti hadi kiti ukaharibika. Bibi yake ni deputy president. Mtoto wake sijui ndio mkubwa wa majeshi. Nikuulize swali, Waganda mko na akili kweli?
Demu yake ni wa jikoni.
Hiyo ni nchi kweli? Nchi inakontroliwa na goons. Nchi jaiendelea. Nchi ati wewe president mmoja atunaambiwa utafuta president kwa kichaka. Ushaiona president akienda kutafuta kwa kichaka?
Hakuna.
Mimi nataka nikuambie Museveni popote huko. Kama uweze heshimu wa Kenya, tutakufanya heshimu. Unajua hao watu wa Uganda, watu wetu wakienda kuvua samaki wanaenda wanawatesa, tunanyamaza. Watu wetu wakienda Uganda wanashikwa. Na unapata Waganda na wanauza hapa kahawa na mimi jasuba hata sina workshop. Unapata Muganda yeye ndio mboch hapa na wasichana wetu wana kazi.
Siwa
Unapata Wakenya wanateseka na Waganda wanaenda kufungua maploti huko.
wasichana wetu wataki hizo kazi.
Bana juu mmelala kwa class.
Mimi nataka niwaambie government ya Kenya, kila mtu akae kwa mlango yake. Na kuingia hapa lazima uingie na passport. Kama una passport ni viboko ukirudi Uganda. Na mimi nataka niambie Oria, mheshimu Okanga wenye mataki mewachana. Kama mheshimu Okanga, suti yenye tumewarudishia. Suti tumerudishia mwenye hana viatu za kuvaa suti. Endeni muombe suti yenye alichukua. Okanga sasa mwachane na Okanga.
Hapo sasa.
Okanga ako na suti mingi, hata zingine zimemshinda kuvaa, zingine anagawia watu Korera wodo wavae wakikampeni nazo.
Zingine ni za ODM.
Wajinga nyinyi kumbavu.
Weka order, intellectual anataka kuongea. Mtu ako na degree tatu anataka kuongea. Nyamazisha watu.
Order we. Please. Bwana munyamaze mtu akiongea bwana. Sida
Na Nuru Okanga, ukiniongelesha hivyo ndakupiga.
Spika pia control member mwenye ako kwa floor bana, asikuwe na madharau na sisi.
Huwezi pigana na wewe, nakupiga na mshipi.
Kwani sisi hatuna degree?
Hiyo ni yako, siongee mbele ya light.
Order, order bwana. Nani endelea?
Hebu niambie mada ya kwanza ni gani?
Degree tatu na
Siongeangi na watu wako class 4.
Degree tatu na sikusaidii. Degree tatu na unakuja Jacaranda.
The voice of comrades is the.